Bwana Diamond Platnumz, hongera sana. Umekiwasha hadi huko. Nimefuatilia mitandaoni, nimeona kwamba ameweza kucheza nyimbo yake, ni kitu kikubwa sana. Ina maana angeandaa sherehe akasherekea, kwa kweli ni kitu kizuri kufika huko hadi wanacheza nyimbo yake kutoka huko Afrika, sio kitu rahisi. Yeah, ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Ni kama vile hata mimi mwenyewe nikiona Diamond anacheza nyimbo yangu, mimi kama Liver Hot nitafurahi sana. Hapa nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mtu anaona ni kitu kidogo, huyo mtu sijui ana matatizo gani. Ni kitu kikubwa sana ambacho kila mwananchi angepaswa kujivunia. Yeah.
Kwa Burundi mnamtazama Diamond kama msanii aliyefanikiwa sana kwenye hii Afrika Mashariki na
Kabisa. Yeah. Na wengi anawa inspire. Kusema ukweli, wengi ambao wanafanya muziki sasa hivi anawa inspire. Unajua kuna kitu ambacho watu wanashindwa kuongea mtu kama bado yuko hai, lakini akifa wanazungumza. Do you understand? Msanii Diamond ni mkubwa, ameshafanya makubwa. Unajua kuna wakati Burundi watu wanakaa wanahesabu huyu huyu huyu, lakini sijawahi kumsikia mtu anamshusha au labda anasema huyu ni zaidi yake. Amepambana kwa kweli.
yeah.
Yeah. Pewa hongera mzee wangu. Kiukweli, kusema ukweli, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Wasanii wa Tanzania wamebahatika sana kitu ambacho naweza nikasema kupendwa nje ya nchi. Sijui kama vile vile tunavyowapenda kule au labda wananchi wanavyowashabikia kutoka nchi jirani Burundi, Rwanda, sijui na sehemu zingine, kama ndivyo wanavyopendwa huko. Kama ni hivyo basi wamebahatika sana. Ina maana ukifika Burundi muziki wa Tanzania unachezwa sana. Hapo nasema ukweli. Yaani utashangaa unaingia Burundi unafikiri ndo Dar es Salaam ya pili. Umeona bwana? Yaani unakuta hata nyimbo za wasanii wa Burundi hazichezwi wakati ni nyimbo zao za Kirundi wanacheza za huko. Kwa hiyo mmebahatika sana. Ukifika pale Diamond anapigwa hatari, ukifika pale Konde Boy anapigwa hatari. Yani wasanii wa kwenu Tanzania wamebahatika hicho kitu. Hasa na sisi tunategemea siku moja tuje kusikia Dar es Salaam miziki yetu inapigwa. Sijasikia. Tuna wasanii wengi nyumbani, Big Fizzo, Sat B wengi sana, mimi Liver Hot, nyimbo tunazo nzuri, lakini huwezi kusikia ngo.
Msanii wa Burundi Tanzania.
Sasa tatizo ni nini jamani? Nyinyi mna matatizo gani?
Yeah. Msanii kama Diamond huwa ana mashabiki wengi sana Burundi.
Yaani si mitandao inaonyesha hata wanavyokuja Bujumbura kufanya show, unakuta ni mistari kutoka hapa na huko, watu wanauana hatari. Ina maana wanasikilizwa sana.
Yeah.
Yeah.
Sawa bwana, wanasema Afrika Mashariki na Kati sisi wote ni ndugu na ni kitu kimoja.
Ndio kabisa.
Na kama hivyo ambavyo umesema wasanii wa Tanzania wanakuja Burundi, unatamani wasanii wa Burundi pia wachezwe sana na ngoma zao zisikike Tanzania.
Yeah. Na mimi nitatoka hapa na hakikisha zinapigwa. Lazima bwana, si mashariki wewe umezungumzia kwamba ni East Africa. Kwa hiyo tupendane, tuonyeshane upendo. Burundi zinachezwa, mimi nakwambia hata ukipiga simu sasa hivi zinachezwa. Kila bar. Hutamsikia Liver Hot, utamsikia Diamond. Wasafi, wasafi. Sasa Dar es Salaam imehamia humo. Hatari sana.
Ukifuatilia muziki wa Afrika, watu wengi wanatazama kwamba Nigeria ni nchi ambayo imetuacha sana kimuziki, wasanii wao wamefanikiwa sana, lakini tunaona juzi msanii kama Diamond ameachia nyimbo yake ya Komasava, ikaweza kupenya kwenye nchi nyingi sana duniani na baadhi ya wasanii wakubwa duniani wakaonekana kupenda ule wimbo.
So ndio. Ndio.
Chris Brown, mmoja kati ya msanii ambaye alicheza challenge ya wimbo huo, watu wakasema ni mafanikio makubwa sana kwa Afrika Mashariki na Kati kwa msanii kama Diamond kufika level za wimbo wake kuchezwa na Chris Brown.
Yeah.
Ukiwa kama msanii pia ambaye unawakilisha Afrika Mashariki na Kati, kitendo cha msanii kutoka Tanzania kuachia wimbo na ukamfikia msanii kama Chris Brown.
Yeah.
River Hot, umeniambia unafanya mziki lakini pia unafanya sanaa ya uigizaji, kwamba umekuja kwa ajili ya mziki lakini na movie pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimemwona Sasha hapa pia, huyu namfahamu, namuona pia anafanya, anapambana naye kwenye upande wake wa sanaa.
Kabisa. Ndio.
Kuna mipango gani kati yenu?
Oh, bon, mipango ipo kwa sababu pia sisi wote tunafanya kazi moja. Tumekutanishwa na kazi. Labda kazi zangu amezielewa, yeye mwenyewe anaweza kuzungumza, siwezi kuongea nafasi yake.
Sasa Sasha, maana wale Burundi na Tanzania ambiwa vipi mama?
Ila
Ah, nakwambia mimi kwa kweli Liva nimemuelewa kwa kazi zake, nimekaa, nimemsikiliza, nimeangalia hata movie zake alizofanya. Nikashawishika sana hata aliponiambia kuhusiana kwamba tuungane tufanye kazi yake hii ya muziki ambayo anategemea kutoa nyimbo yake mpya. Nimeipenda, ni nzuri, anaimba kwa kweli, anajitahidi na anafanya vizuri na imani atafanya vizuri zaidi. Namwombea kwa Mungu aendelee kupambana.
asante sana.
Mungu atasaidia.
Atasaidia, atabrace.
Yeah.
Kwa wale mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako za sanaa pia unawaambia wasiwe na wasiwasi kwa
Yes, wale watazamaji wanaonifuatilia kwenye matamthilia hata kwenye mziki, jamani, nipo. Waendelee kunifuatilia.
Yeah.
Wamkubali kama wanavyonikubali mimi.
Yeah.
Hilo nalo neno.
Kwa hiyo Riva utakuwepo kuwepo sana Tanzania au sio muda unarudi Burundi?
Nipo na Sasha hata siwezi hata.
Tanzania si mbali, ni karibu sana ya nyumbani, kwa hiyo kuruka kurudi ni kitu kidogo sana.
Yeah.
Nitakuwa hapa kwa muda kama nitakuwa na kazi za kufanya, lakini pia nitakuwa nyumbani sometimes.
Yeah.
Yeah.
Swali fulani hivi naweza kusema la kizushi au sijui limekaje na nini. Kwa muda ambao umekaa Tanzania, unahisi utofauti wa wanawake wa Kitanzania na wanawake wa Kirundi uko sehemu gani?
Kabisa. Ndio. Wanawake wa Tanzania wanapenda hela sana.
Hatari.
Wanapenda hela sana, mpaka ukikaa na wanaume wa hapa ndo kitu ambacho wanazungumzia sana. Yaani kwa kila ambaye anahitaji kuoa, ukimwambia bwana unaoa lini, anasema labda ni hatari sana. Yaani kifupi, mbona unaniangalia sana?
Yeah.
Nafikiri nilitongoza nikajua wanapenda hela bwana.
Nasikiliza.
Sijatongoza, nimeambiwa tu kwamba hao wanapenda hela sana.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nauliza kwa mfano, nikasema kama hivi nikitaka nichukue demo hapa nimweke ndani au nimfanye mpenzi inakuwaje? Jamaa ameniambia wewe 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 rudi Burundi kwa wewe. Lakini pia wanajielewa, ni watoto wazuri. Kupenda hela sio vibaya, wanawafanya wanaume wapambane sana.
Yeah.
Hey, mimi mwanamke akipenda hela namkubali kwa sababu itabidi utafute hela ili si maua hawa.
Eh.
Sasa hapa unaona, si unaona ni hatari.
Mwanamke akipenda hela safi.
Pesa imedondoka.
Eh.
Safi sana. Sana kufanya utafute hela.
Yeah.
Kama wakikaa hawawaambii watafute pesa inakuwaje? Wanaume watakaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri wapende na wapende zaidi.
Yeah.
Asante.
Ameona.